Mteja wetu
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
Sisi.
BRELA.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Hashim Komba amewataka wakala wa serikali wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA kuongeza jitihada za kuwafikia wafanyabiashara wadogo na wakati ili kuwasaidia kurasimisha biashara zao kwa lengo la kukuza sekta ya uchumi katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo wakati akifungua maonyesho ya biashara yaliyoandaliwa na BRELA na kufanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila.
Ndugu afisa mtendaji mkuu wa BRELA, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amenitaka niweze kuwasisitiza mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam anatambua ya kwamba mji wetu umejaa wafanyabiashara wa kutosha. Wako wafanyabiashara wakubwa, wako wafanyabiashara wa kati na wako wafanyabiashara wa chini. Moja ya wajibu tulio nao kama serikali ni kuendelea kuhakikisha kwamba wafanyabiashara mbalimbali wanakuwa katika taifa letu na wanakuwa katika mkoa wetu. Serikali yoyote ile ambayo inalenga kukuza sekta ya uchumi, ni lazima sekta yenyewe ya uchumi iwe ina watu ambao wamerasimishwa. Urasimishaji wa biashara zetu unaanza na ninyi BRELA. Ni wadau muhimu sana kwenye urasimishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaendelea kuwasisitiza sana wenzetu wa BRELA kuongeza jitihada za kuwafikia wafanyabiashara wadogo wadogo tulionao na wafanyabiashara wakati ambao bado hawajarasimishwa waendelee kurasimishwa kwa kusajili biashara zao, kusajili makampuni, ili tuendelee kukuza sekta ya uchumi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaendelea kuwasisitizeni sana wenzetu wa BRELA katika maonyesho haya ambayo mmeandaa ya siku 5, endeleeni kutumia vyema maonyesho haya kuweza kuachieve mambo mawili muhimu. Moja, kuimarisha mahusiano na wadau wetu. Na hapa kwenye wadau tuzifikie taasisi zote ambazo zinapaswa kufanya kazi kwa karibu sana na ninyi BRELA. Lakini jambo la pili, maonyesho ya siku hizi 5 yatumike kufanya tathmini ya kina. Wadau wanaitizamaje BRELA? Wadau wana maoni gani juu ya BRELA? Wanadhani kitu gani kiboreshwe zaidi? Tukifanya hivyo, maonyesho yatakayofuata mara baada ya haya yatakuwa ni yenye tija kubwa zaidi. Lakini pia tutatumia fursa hii kuweza kufanya tafakuri ndogo ndogo ambazo zitawasaidia wananchi wetu, hasa wale wa chini wanaotaka kujirasimisha, waone nini ambacho mnaweza mkafanya kwa ajili ya kuboresha kupitia tathmini ya kina ambayo mtaifanya kwenye maonyesho haya. Rai ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kuona namna gani mnaimarisha mahusiano na wadau, lakini namna gani mnayatumia maonyesho haya kwa ajili ya kufanya tathmini ya kina ya kiutendaji ili tuendelee kuboresha utendaji kazi wa kila siku.
Awali afisa mtendaji mkuu wa BRELA akimkaribisha mkuu wa wilaya ya Ubungo kuzungumza na wadau waliohudhuria katika maonyesho hayo amesema.
BRELA ina dhamana kubwa ya kuwezesha biashara kupitia sajili za biashara pamoja na utoaji wa leseni ambao unamwezesha mfanyabiashara kufikia malengo yake bila ya kuwa na vikwazo vya aina yoyote. Taasisi imeandaa maonyesho ambayo yanawashirikisha wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za serikali, sekta binafsi pamoja na wajasiriamali. Katika kipindi chote cha maonyesho, washiriki kutoka taasisi za serikali watatumia muda huu kutoa huduma na usaidizi kwa wadau waliopata changamoto katika utekelezaji wa majukumu yao ya kibiashara. Kwa upande wa wajasiriamali, hii ni fursa ya wao kuonesha bidhaa zao, kupata masoko na kutangaza biashara zao. Ndugu mgeni rasmi, katika maonyesho haya ambayo ni ya kwanza kuandaliwa na BRELA, jumla ya taasisi 11 ambazo ni pamoja na Tume ya Ushindani FCC, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Shirika la Maendeleo la Taifa NDC, Shirika la Maendeleo ya Biashara TanTrade, Ofisi ya Haki Miliki Tanzania COSOTA, Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF, UTT, Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo SIDO, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Shirika la Posta Tanzania na BRELA. Katika maonyesho haya wajasiriamali wapatao, tunakadiria wajasiriamali wapatao 100 watashiriki.